Maswali kuhusu ni vipi wanafunzi wa gredi ya sita wataendelea na masomo yao katika gredi ya saba yanawazonga walimu, wazazi na baadhi ya washikadau wa elimu. Ujumbe wa waziri wa elimu Profesa George Magoha kuhusu shule za sekondari kutumika na wanafunzi hawa likiwachanganya zaidi wadau wa elimu. Raquel Muigai na maelezo zaidi.
Ni miezi 7 pekee iliyosalia kabla ya wanafunzi wa gredi ya sita kujiunga na shule za upili za kiwango cha chini. Ila kuna tashwishi kuhusu namna hatua hiyo ya mpito itafanyika bila ya kuhitilafiana na masomo ya wanafunzi hawa mnamo mwezi Januari mwakani.
There is still talk forth and back on whether some of the children will transit to primary schools while others transit to secondary schools, whether they are going to be day scholars or they are going to be boarders in secondary schools. I think that it is very late in the day for this conversation to be going on.
Hili likitokana na ujumbe wa waziri wa elimu Profesa George Magoha mapema wiki hii, ambapo alisema kuwa wanafunzi hawa watajiunga na shule za upili za kiwango cha chini katika shule za sekondari zilizoko, ziwe za mabweni au kutwa. Magoha aliongeza kuwa kuna shule 1,500 za msingi ambazo zimeorodheshwa kuwa zitatumiwa na wanafunzi hao.
At the moment, the teachers we are preparing for that transition are in secondary school. The investments that have been made in putting up classrooms have been made in secondary school. So the option of primary school does not really seem feasible because we haven't prepared primary schools for that.
Wanafunzi milioni 2 wanatarajiwa kujiunga na shule za sekondari mwezi Januari mwaka ujao, wale ambao watakuwa wakifanya mtihani wa darasa la nane na wale wa gredi ya sita. Ila kwa baadhi ya walimu huenda masaibu chungu nzima yakashuhudiwa wakati huo.
We are aware that our institutions across the country are not equally endowed in terms of resources, and therefore it is imperative that the Ministry of Education must come up with a criteria on who joins which institution so that we avoid confusion and chaos.
Maswali mengine ibuka ni yale ya kwamba hao walimu watawapokea vipi, kwa sababu hao wanafunzi wako na umri mchanga kabisa kuliko hao wengine ambao walikuwa wameshughulikia.
Na licha ya serikali kukamilisha ujenzi wa madarasa 6,470 kati ya madarasa 10,000 yanayotarajiwa, tatizo la nafasi za wanafunzi hawa bado linawasumbua wasimamizi wa shule, kwani idadi ya wale waliojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu ingali juu sana.
We are trying to put up a dome of around 1500 capacity, but it's far from done. And I want to indicate that the school population is going to be around 2900, which is much, much above what we have. So there is going to be a serious issue of facilities within the school.
Na huku wanafunzi hao wakitarajiwa kutochagua shule watakazotaka kujiunga nazo.
Serikali itajuaje? Unaweza pata serikali labda watachukua mtoto wangu boarding school na sitaki aende boarding, wampeleke day na sitaki aende day school.
Wizara ya Elimu ilikuwa imesema kuwa matokeo ya wanafunzi hao ambayo yamejumuishwa kutoka mazoezi na mitihani kutoka gredi ya 4 pamoja na mtihani wa mwisho mwaka huu yatatumika sana kujua ni wapi mwanafunzi husika atapelekwa.
We need to validate those scores. Why do we need to validate them? Because TSC is evaluating teachers on the performance of learners. If TSC is evaluating teachers on the performance of learners, and then these same teachers are going to input grades that contribute to the final score of the learners, how reliable are those scores?
Washikadau katika sekta ya elimu wanataka matatizo yanayotarajiwa kuibuka mwezi Januari mwaka ujao yatafutiwe suluhisho mapema. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.